90 zinatakiwa zishe.
Na anaongeza refa alivyokuwa na roho mbaya.
Kwamba tano hizo endeleeni kupambana. Kama mnaweza kurudisha goli mbili
Mtajua wenyewe. Hiki kiburi tunacho Tanzania. Kuna mwaka Brazil ilikuja hapa, tunakwenda kuwafunga Brazil.
kile kipigo kingekuwepo.
Kwanza Mayele ametusanifu tu sana.
Ametusanifu.
Lazima awe na timu yake. Hemedi Morocco hizo timu yake.
Hii ameikuta.
Apate muda. Hii ameikuta. Apate muda atengeneze.
Atengeneze ya kwake.
Sisi kama tulishindwa kumfunga Ethiopia hapa tusitarajie mama nani.
Unamaanisha nini?
Tumetoka.
Yaani hapa ndo
Sisi tumwambie Hemedi Morocco tuandalie timu ambayo tutakuja kupambana 2027 kwenye ardhi ya nyumbani.
2027
Lakini mimi nilikuwa siamini kwamba sisi tunaenda kumfunga Kongo.
kabla hata ya mechi.
Kabla hata mechi. Nilikuwa jana nasubiri.
Kuja kuzungumza na ndugu yangu Dosa Mavambo, tuzungumzie vile ambavyo vinaendelea kwenye soka letu la kibongobongo, lakini kwenye kile ambacho kinaelekea hapo mbele tarehe 19 ni njano dhidi ya nyekundu ama nyekundu dhidi ya njano, namaanisha dabi ya Kariakoo tarehe 19 inasimama. Wenyewe wanakuambia mpaka kuku huwa anajua nini ambacho kinaendelea. Lakini kwa sasa hivi kwanza nataka nianze na Dosa kuhusiana na timu ya taifa. Dosa Mavambo, hivi ili jina linakubariki au litaki? Sema mapema.
Asilitaki.
Ulitaki?
Alinifurahishi.
Alikufurahishi? Basi Dosa Aucho.
Alinifurahishi.
Dosa Aucho inaenda?
Ni kweli, ni kweli.
Inaenda kiunyama unyama.
Unajua kitu ambacho wewe ukijui Chagamba, mimi kila msimu jezi yangu naandika majina nyuma.
Ndio.
Msimu wa kwanza mimi kununua jezi niliandika Dosi ya Aucho.
Aucho.
Msimu uliopita nilikuwa Dosi ya Azizi.
Dosi Azizi.
Lakini msimu huu bado.
Bado. Mimi nataka nikuchagulie Dosa Maxi.
Max acheze eneo langu.
Acheze eneo lako. Au unapenda eneo la wapi?
Acheze eneo langu. Duara katikati ya dimba.
Pale kwenye duara pale. Sasa Azizi mbona yuko kwenye duara bwana?
Azizi anashuka pale.
Anashuka dimbani. Dosa, tutoke huku kote kwenye ushereheshaji. Jana tumecheza, tumetupa karata yetu nyingine nyumbani.
Aha.
Tiketi ya kwenda AFCON, lakini tumeipoteza 2-0 dhidi ya Kongo. Wamezungumza watu wengi, amezungumzwa wengi. Nataka nisikize mtazamo wako wewe kuhusiana na mechi ya jana ukoje kwanza?
Wao mitazamo yao inasemaje?
Wao mitazamo yao, wengine wanakuambia kwamba tuko daraja tofauti na Kongo, lakini kuna wengine ambao wanasema ya kwamba wachezaji walikuwa na waza dabi, wengine wanasema kocha alikosea kuita wachezaji, yani kikosi cha first 11 kile, wengine wanakuambia tulikosea sabu, wengine wanakuambia yani kila mmoja na la kwake. Wewe unalipi?
Wengine wanasema oh, shida tatizo la Kongo wachezaji wengi wanacheza Ulaya.
Ndio wamesema hivyo kwamba daraja letu la kwao tofauti, wamesema.
Hujasikia hiyo? Sasa wewe, kuna timu yote hapa Afrika ambayo wachezaji wake wachezi Ulaya?
Sidhani, na kama zitakuwepo ni chache ambazo mpira wao hujaendelea.
Hakuna timu hiyo, hakuna. Ukienda Cape Verde sasa hivi 70% wachezaji wanatoka Ulaya.
Wako nje.
Ukienda Zimbabwe hivyo hivyo, Kongo hivyo hivyo, Ghana hivyo hivyo, Ivory Coast hivyo hivyo, Kenya hivyo hivyo. Tena Kenya mpaka under 20 hapo.
Under 20 wanacheza nje.
Kuna dogo pale Barcelona washamchukua kutoka Kenya pale under 20.
Kutoka Kenya pale. Hii? Oh, muda sio mrefu jirani tunamuona na jezi ya Camp Nou.
Sasa wewe unashangaa.
We.
Kuna kituo kimoja kinaitwa La Masia, ndio wameamua bwana dogo njoo ujifunzie hapa zaidi. Kwa hiyo kama patakuwa na hoja kwamba shida ya Kongo wachezaji wao wengi wanacheza Ulaya, tukubali kwamba sisi hatutokujifunga timu yoyote kwenye bara la Afrika.
Aha, tukikaa na hii ya kusema kwamba Kongo wachezaji wao wako bara nje, maana yake hatutakuja kuifunga timu yote.
Hakuna timu yoyote tutakuja kuifunga.
Tunataka tuondoke na lipi sasa?
Hatuna timu.
Yeah. Dosa, hatuna timu.
Hatuna timu ya kukompea na Kongo. Shida ya nchi yetu, ukisubutu kwenda hivi, wewe sio mzalendo. Na hii jambo lipo mpaka kwenye hivi vilabu vyetu.
Jambo la watu watake unyooke.
Watu hawataki tu unyoke. Lakini mimi nilikuwa siamini kwamba sisi tunaenda kumfunga Kongo.
Kabla hata ya mechi.
Kabla hata mechi. Nilikuwa jana nasubiri dakika 90 zitasemaje?
Maana kuna maajabu ya mpira.
Je, kile ninachokijua mimi kuhusiana na football ni uongo? Si kile kimetokea. Umeona kilichofanyika jana ndani ya uwanja?
Tumepoteza.
Dakika 45 tumetumia nguvu kuliko nani? Uhalisia. Wenzetu wale wana balance ya football. Dakika hizi tutumie nguvu, dakika hizi tucheze mpira, dakika hizi tumpe mpinzani afanyaje? Acheze. Sisi dakika 45 zote tumetaka kushambulia tu. Na mimi niwapongeze wachezaji wetu, wamepambana. Dakika 45 wamepambana. Kongo ile kuna watu kutoka sijui Paris huko, sijui kutoka wapi, sijui kutoka wapi, sio kutufunga sisi goli 2.
Tunastahili kufunga goli ngapi?
5.
Kwa tunastahili kula nyingi zaidi ya zile.
Si ubora wa wachezaji? Yaani Chagamba usitarajie kwamba inakuja Brazil. Na hiki kiburi tunacho Tanzania. Kuna mwaka Brazil ilikuja hapa, tunakwenda kuwafunga Brazil.
Ngoja kwanza hapa Dosa kama waniacha hewani. Walivyokuwa kuja Brazil ndio tukazungumza kwamba tunakwenda kuwafunga.
Tunakwenda kuwafunga Brazil.
Kabisa.
Kabisa tulisema.
Na tuliamini.
Alikuja hapa Ivory Coast, tukasema tunaenda kumfunga.
Sasa Dosa, zile si mbinu za kivita.
Babu Cannavaro ameshajezi na mchezaji gani? Kamerun. To. Ile skendo ya Cannavaro kumbadilisha kumpa mtu jezi, si unakumbuka ile?
Naikumbuka
Ile kwenye vyombo vya habari kutushatamba sana na tunaenda kumfunga Kameruni. Dakika 90 tumepasuliwa, afu Cannavaro akaenda kujitia kipaumbele anampa.
jezi. Unapeleka jezi tumefungwa.
Unajua kilichomkuta?
Unapeleka jezi tumefungwa.
Hii ndo Tanzania sasa.
Dosa, kipi ambacho unakihisi kabisa kwamba jana kimetuathiri? Ni ubora wa wachezaji kama ambavyo umetangulia kusema, ama kuna lingine ambalo kila ukijaribu kuichunguza unasema hili linahitaji marekebisho labda ya muda fulani huko?
Ukisema ubora kuna pande mbili. Ubora wa Taifa Stars au ubora wa Kongo?
Ubora upi sasa ambao umesababisha tukapoteza jana?
Ubora wa Kongo. Kongo ni bora kuliko sisi.
Ah, okay, sisi ni bora lakini hatujafika level ya taifa ya Kongo.
Hatujafika level wa Kongo, tusidanganyane. Sisi Kongo wametuzidi kila kitu, na jana wametuzidi mpaka mashabiki.
Ile nimeiona ile. Hiyo nje ya uwanja nje ya pitch nimeiona ile.
Wao Instagram unayo? YouTube unayo? Umeona wa Kongo?
Nayo nimewaona wameliamsha.
Dude. Sisi midomo.
Mambo mengi kichwani.
Mambo mengi. Yaani tunalazimisha hamasa, hamasa, hamasa. Of course hamasa inasaidia. Timu tunayo.
Kwamba hamasa na timu iwepo.
Timu iwepo. Utaki kulazimisha nani bwana tufanyeni hamasa wakati timu hauna. Alafu kitu kingine sisi hatuna umafia.
Sasa hapa mbona mnachanganya watu wengi? Umafia ni kitu gani kwenye mpira?
Babu, mpira wa Afrika ni umafia. Umemwona Nigeria alivyofanywa na Libya?
Nimeiona hiyo.
Sisi tumefanya mambo yale.
Hapana.
Sisi wamekuja Kongo tumewapa VIPB. Sisi wa Tanzania tumekuwa kwenye jua kule.
Yaani tumewapa hawajakata zile wenyewe.
Wamekaa kwenye jua Kongo.
Hawajakata zile tiketi.
Wamekaa kwenye jua.
Sijawaona kwenye jua.
Kwa nini hawajakaa kwenye jua?
Kwa hiyo ndo walipewa pale wakae kwenye kivuli.
Eti sisi wenye nchi yetu tumebunjua kule, tunaangalia mpira huku tunafanya hivi.
Jua linapiga. Dosa, hem tutoke huko. Hem sogea kwa hapa Dosa. Tufanyaje kwani? Alifanyaje? Alifanyaje jana?
Braza, mpira mimi nawaambia watu duniani hakuna mchezo mgumu kama football.
Hakuna mchezo mgumu kama football. Ukiwa unamaanisha kwenye engo ipi?
Unaona kuna watu wanaamini kwamba ngumi ni mchezo mgumu zaidi. Na kuna wengine wanaamini kwamba mereka ndo michezo, lakini mimi naamini football ndio miongoni mwa michezo mgumu duniani.
Mgumu zaidi.
Tena ni pekee, sio miongoni.
Ni pekee. Ina maana hakuna unaoingilia.
Pekee. Babu, dakika 80 sisi kama ilikuwa ni mchezo ule ni rahisi, tungemwambia bwana refa maliza. Hii pointi moja inatutosha. Wewe umeona Shabalala kuna kipindi analipambania taifa mpaka kaanguka kalala chini. Ahmed Morocco kwa pale mtumia tamaji kashindwa. Ndio utajua mwenyewe huko.
Unamaanisha nini? Unamaanisha nini Dosa?
Wewe funika kombe wanaharamu wa vite. Football ni mchezo mgumu. Yaani unaweza ukazidiwa. Yaani licha kuzidiwa jana na Kongo dakika za mwisho. Mwamuzi akatuambia wana naongeza dakika 5. Nyinyi mnasema
Mmezidiwa na bado mnaongezwa 5 huku mmezidiwa.
hivi vingekuwa ngumi pale mimi ningefanyaje?
Unatupa taulo.
Imeisha haijaisha.
Imeisha hiyo.
Football.
Ni ngumu.
Mereka ingekuwa nishapiga mkono pu. Refa
Bwana jamani, mimi nimeshindwa.
nani football nayo.
90 zinatakiwa ziishe.
Na anaongeza refa alivyokuwa na roho mbaya.
Kwamba 5 hizo endeleeni kupambana. Kama mnaweza kurudisha goli 2 na dakika 5.
Mtajua wenyewe. Nyinyi mmetama kwenye mitandao ya kijamii tunaweza Kongo. Ah, chukueni 5 hizo.
Mpambane kama 90 mmeshindwa.
Ah, baki. Dakika 5 zinaongezwa, mashabiki wote wanatoka uwanjani. Wamebaki na Kongo na uwanja wao.
Watu wanalalamika nje huko.
Watu wanalalamika, Morocco sio kocha, sio nani Mzize sio kocha, sio mchezaji, sio Shabalala kaangushwa hata kuamka. Braza, unacheza na nani? Sisi kama tulishindwa kumfunga Ethiopia hapa tusitarajie mama nani.
Unamaanisha nini?
Tumetoka.
Yaani hapa ndo tumeishia hapa.
Guinness umewaona? Bahati mbaya sisi tunaoipata.
Nimeona jana.
Bahati mbaya Kongo ilikuwa anahitaji mchezo wa jana angalau pointi ili afuzu.
1
Guinea anahitaji pointi hizi ili afanyaje?
3 afu.
Alafu anakuja kucheza na sisi Benjamin Mkapa
Na sisi tunahitaji hizo hizo 3.
ili tujikusanye.
Ndio
Sisi hatuhitaji kufuzu, sisi tunahitaji kujikusanya.
finali.
Je, tutaweza? Huku tukikaa kwenye vyumba vyetu, ya Rabbi tujalie Guinea yafungwe na Kongo. Yapo mambo hayo. Mungu mwenyewe hataki watu waombeane mabaya babu.
Yaani likukute likukute mwenyewe.
Tumuombee Guinea mazuri. Wimbo wa taifa letu tunauimbaje?
Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.
Guinea iko wapi?
Iko Afrika. Kwa tunawabariki wote wao. Dosa umeanza mambo yako ajabu ajabu. Dosa, jana kuna wengine walikuwa wanalalamika wanasema kwamba Msuva kwa nini aliachwa?
Ndio.
Na hapo hapo aliyekuwa striker wenu wa zamani Fiston Kalala Mayele naye pia alikuwa anazungumza kwamba sisi tulikuwa tunaogopa kama Msuva angeitwa, lakini tulivyoona Msuva hajaitwa tukaona sasa hapa ni kweupe. Wewe unalipi? Msuva alistahili kuitwa kabla ya mechi ya jana Ama ilikuwa sahihi kutokuwa na Msuva? Ama yoyote angekuwepo lazima kile kipigo kingekuwepo?
Kwanza Mayele ametusanifu tu.
Ametusanifu eh?
Sana.
Yaani katupitisha kwenye janja janja.
Sana sana, anataka kututia mkenge tu. Ina maana yeye Fiston Mayele amemkosoa Hemed Morocco kwamba hajui mpira. Kwamba sio kocha, kwa sababu ukisema kwamba Msuva aitwe, ina maana yeye amemkosoa nani? Hemed Morocco kamuite Msuva. Si umeelewa?
Lakini kuna ubaya kama ukimshauri kocha kwamba huyu anastahili kuitwa.
Sio dhambi. Sio? Lakini sio kutakachoambiwa kocha lazima ukifanye.
Sio dhambi.
Si umeelewa? Sio dhambi, lakini sio kwamba kila kitu kocha tutakachomwambia akifanya hivyo hivyo. Leo tutataka Msuva, kesho tutakuja kelele mleteni Kelvin John.
Kwamba mbona huyu hakuitwa?
Si umeelewa vizuri? Lakini mimi niliwahi kuambia, nakumbuka nilikuwa nazungumza na kituo fulani ambacho tulikuwa tunafanya kazi ya zamani. Niliwaambia Hemed Morocco anapaswa kutuambia, kwenda tu hadharani kutuambia, hii timu mimi ninayoita ni kwa ajili ya AFCON 2027.
Sio 25.
Sio 20.
Kwamba sio ya mwaka kesho, ni 27.
Sio maneno vizuri. 27 mimi nahitaji kuandaa timu yangu. Lakini sisi tumempa pressure, tumempa majukumu kwamba atuhakikishie lazima tunafanyaje.
Aende hii ya 25.
Wewe unaiangalia Uganda, Kenya, Rwanda, alafu wao ndo AFCON inakuja kuchezwa huko karibu na kwetu.
Naiangalia hiyo. Naiangalia. Naangalia.
Alafu angalia timu zao zinavyocheza sasa hivi. Kwanza wameenda kuchukua vijana. Sitaki AFCON hii, AFCON hii yupo Morocco, yupo Ivory Coast, yupo Ghana, yupo Senegal, wote wanaitaka hii. Lakini ile,
Naitaka ile ambayo nitakuwa mimi mwenyeji. Itakao kuwepo hapa jirani hapa.
unanielewa sasa?
Nishakupata tayari. Maandalizi tuyafanye kwa ajili ya 2027, sio 25.
Tutoke kwenye hizi scenario kwamba sisi tunaweza kuchukua ile kombe, sisi tunaweza kuingia. Sisi tumwambie Hemed Morocco tuandalie timu ambayo tutakuja kupambana 2027 kwenye ardhi ya nyumbani.
2027.
Ndio kile tunachotaka kumwambia. Lakini tusimlaumu kwa nini jana tumefungwa.
Tena mbele ya Kongo.
Tutafungwa sana. Sababu Guinea anakuja hapa anahitaji pointi 3 naye aende.
Akizipata tu ameondoka.
Na Guinea umemuona? Wana kifaru lao ile wamelizindua sasa hivi.
Nimemwona. Goli 5 mechi 2.
Mechi 2 goli 5. Messi yenyewe timu mkono hapa.
Apita, apita, apita.
Mechi 2 ati
Ati mkono.
Osha kumuona mchezaji mkubwa na mechi 2 goli 5, umekuona?
Hapa panafikirisha kidogo kumpata mchezaji ambaye tena kaitwa, sio kwamba alikuwa anaendelea kuwepo na timu kabla.
Kaitwa babu jazi linazama.
Njoo uokoe huku.
Njoo okoe.
Ila nikiangalia Kongo walikuwa na wachezaji wengi kutoka nje, tena wanaocheza kwenye profile kubwa sana. Mfano kama aliyetufunga goli zote mbili, kijana Young Boys, Oswizi.
Alafu kaingia sabu.
Anaitwa Meshaki.
Alafu kaingia sabu.
Afu kaingia sabu.
Anapajua hapa Benjamin Mkapa yule.
Anapajua eh?
Ah sana.
Mtu ambaye ashapazoea sana.
Kashakuja sana, pressure ya Tanzania anaijua, kadhia ya Tanzania anaijua. Yaani alichokuja kufanya yeye ni kutufunga tu mdomo.
Cha mwisho kipi kifanyike? Ndio hichi ambacho nakizungumza kwamba Hemed Morocco tumpe majukumu 2027 na sio 2025, si ndio?
Shida ya Hemed Morocco naye ni muoga.
Moga kivipi sasa?
Lakini Hemed Morocco angeitisha press, akawaambia Watanzania, jamani, mimi timu nataka kuijenga 2027. Hii mimi mtanionea Hemed Morocco kwa timu lini?
Mwaka huu hajafikisha.
Amefikisha miezi mitatu. Sasa unamlaumu kocha huyo?
Hawezi. Hajapata maandalizi ya kutosha kukaa na timu, si ndio?
Hata wachezaji pia hajawapata. Hawa wachezaji wote hawa unaona wanacheza, wote kawakuta kwa Mrochi. Yaani alichochukua tukachukua nafasi ya Mrochi, twendeni. Unaweza ukapata bonus ukafaulu. Mimi nakumbuka kuna mwaka fulani Di Matteo alikabidhiwa Chelsea. Aliondoka akaja pewa kocha mmoja anaitwa Grant. Mrusi yule jamaa, na akaenda akachukua UEFA Champions League.
Ndio. Ndio.
Bahati hiyo inatokea. Lakini kocha lazima awe na timu yake. Hemed Morocco hiyo timu yake.
Hii ameikuta.
Apate muda. Hii ameikuta. Apate muda atengeneze timu ya kwake.
Atengeneze ya kwake.
Alafu ndio tuje tumlaumu bwana Hemed Morocco unatuzingua.
Uliomba timu yako ukaomba na muda, inakuwaje?
Sisi hatuna roho mbaya. Yaani mtu anashindwa kiongozi mkubwa kwenda hadharani kutamka. Mimi nimemsikia rais wa Brazil.
Wa Brazil, wakati tunawapa watu hizo starehe za Brazil tusimame hapo.
Rais wa Brazil amewaambia, sikilizeni kina Vinicius Junior.
Anasemaje?
Tunatambua ubora wenu. Vinicius Junior, Rodrigo, Eder Militao na kidogo kimoja kina miaka 16 10 na ngapi pale Real Madrid. Nyinyi mnatuzingua. Kama vitu tuacheni timu yetu.
Kaa vipi? Tuachie timu.
Tuacheni timu yetu. Yaani haiwezekani nyinyi tunatoa Spain kwenye timu kubwa alafu mnakuja hapa mcheze vizuri. Hamwezekani mnacheza timu kubwa mafu magoli yanafungwa na wachezaji wa ndani. Kama vipi tuacheni timu.
Kwani kuna shida kama goli likifungwa na mchezaji wa ndani limetengenezwa na mchezaji kutoka nje?
Performance ikoje?
Ah, the way unavyo perform unamaanisha.
Hey, sisi tuangalie kufunga mtu wote sana funga. Kwani uje kuona ligi ya Spain Sergio Ramos anashika nafasi ya tatu baada ya Ronaldo na Messi anashika Sergio Ramos.
Shaiona hiyo, sema mara moja hiyo.
Kufunga nafasi zimekuja umeweka ti.
Ila performance yako wewe sasa.
Ikoje? Kuna wachezaji hapo wamechoka, tuletee vijana. Mimi nilikuwa nashangaa. Why? Why mwalimu Morocco?
Boss, niko kazini na heshimu kazi ya mtu kama mtu anavyoheshimia kwako, sawa?
Why Hemed Morocco hakumpa nafasi Saduni kwa ajili ya kutengeneza timu kwa ajili ya 2027? Lakini anakuambia mimi nataka pointi nishinde niende. Hakuna kitu kama hicho.
Kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba mpira hauna shortcut.
Hauna shortcut. Misingi.
Njia azopita mwenzako, msingi alioweka mwenzako, pita na wewe.
Ita wale wachezaji sio hapo wadogo wadogo wadogo.
Lakini bado watu watalalamika, kwa nini umemwacha fulani na fulani? Huoni kama ninyi ndio mnaharibu timu?
Ndio kocha atakuwa uwe na roho ngumu.
Roho ngumu inahitajika.
Kwani hujasikia nani interview ya Mwalimu Gamondi baada ya mechi ya Ihefu Yanga kufunga chuma mbili? Aliwaambia Watanzania wote makocha. Wewe umesahau?
Akaambia kila mtu anapanga anachojisikia, anazungumza anachojisikia.
Hiyo ndo Tanzania. Lakini lazima kama binadamu uwe na msimamo huu.
Mmoja.
Mimi nakumbuka mwaka 2002 World Cup hiyo. Roma kocha Claudio Ranieri nani Scolari anamwacha Romario. Nchi inamwambia wewe usituzingue.
Unamwachaje Romario huyu?
Usituzingue.
Tuzingue.
Sisi tuna huyu mchezaji tunamjua. 98 katuwakilisha kwenye World Cup na kafanya vizuri. Wewe unamwachaje? Akasema mimi ndo mmenipa dhamana ya kuwa kocha. Niacheni nifanye kazi. Akaambia usipoleta kombe tunakupiga bastola. Akaambia poa fresh.
Akaenda
Mwanaume akaenda Korea na Japani huko. Pu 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 finali Ujerumani na Brazil. Rivaldo kapiga kamba na kapiga mti, Oliver Kahn imekuja imedunda hapa, Ronaldo Dilima
akaweka ndani. Mechi ikaisha hivyo.
chuma 2-1. Anakuja Scolari anaambia chukua timu yako.
Yaani sio kombe tu na timu chukueni.
Timu chukua timu yenu, mimi sitaki kelele.
Unanipangia sana.
Mimi nimekaa darasani nasomea mpira, najua mpira, niacheni nifanye kazi yangu. Lakini Hemed Morocco watu wanamwataki kakaa kimya. Shirikisho watu wanaliataki limekaa kimya. Toeni taarifa. Sisi hatutaki AFCON hii. Sisi tunataka 2027.
Lakini Dosa unawakea kwamba AFCON ambao unaitaka wewe ni 2027 na Watanzania wote watakaokuwa wanakusikiliza wanaitaka 2027. Wengine wanatamani hiyo hiyo ya 25 kwanza.
Hao 25 ndo hawajui football. Hao 25 tena hao ndo wako wengi sana. Nani Ali Salim kafungisha. Sijui Mzize anatembea kama Mzee Saidi. Mimi nilisikia hiyo.
Kama Mzize anafanya. Mzize anatembea kama
Yaani Mzize anadribble kama Mzee Saidi. Nikasema wajinga mnatuzingua na wachezaji wetu je.
hii lazima nimfikishie Mzee Saidi. Kama Mzize anadibo kama Mzee Saidi. Ah, hii hatari, hii hatari. Mashabiki walifika mbali sana.
Sana.
Mzee Saidi huyu.
Yupi yule anakuambia nataka kupiga stone hivi.
Takupiga soni siku za Kiingereza.
Achana naye. Kwa hiyo lazima tuweke mikakati.
Misingi iwepo.
Hey, na mikakati yetu sisi ni kwa ajili ya 2027.
Hapa karibu tuna kama tutakuwa tunajipa pressure kwanza.
Issue sio kocha. Sisi tushafundishwa mpaka kocha Mbrazili. Umesahau?
Na ikumbuka vizuri tu.
Tulifanya nini?
Lakini at least tulikuwa tuna mwanga kipindi kile.
Hamna.
Hamna kitu.
Timu ambayo tulipata mwanga ni mwalimu nani yule wa Nigeria, nafikiri Monike. Ndio tukaenda AFCON baada ya miaka sijui 50 sijui mingapi huko. Na juzi lakini Maximo kaja, sijui mkocha sijui kutoka Uholanzi, sijui kutoka wapi. Hakuna kitu tunachokifanya. Chagamba, mimi nakumbuka kauli ya Mzee Mwinyi kipindi hicho, anasema Tanzania ni kichwa cha washauri serikali, washauri shirikisho la soka Tanzania, na kwa washauri wale viongozi ambayo mzee marehemu Mwinyi aliwaambia Tanzania ni kichwa cha nini?
Mwenda wazimu.
Cha mwendawazimu.
Mwenda wazimu.
Twende tukamuombe radhi.
Sasa kwani ile kauli inahusika vipi mpaka leo?
Laana, wewe unajua maana laana?
Laana. Mimi sitaki kuamini kama kweli tuko kwenye kitu kama hicho.
Hiyo ni miongoni mwa sababu. Kwani hoja kuona mtoto amefeli maisha akaenda kumwangukia mamake?
Hiyo ipo, hiyo ipo.
Laana hizo.
Na mama. Mama ujue.
Eh?
Iwe ni mama.
Na baba.
Ili taifa. Ili taifa, hii Taifa Stars.
Tuombe radhi kaka.
Tunazungumzia Taifa Stars.
Tuombe radhi.
Cha mwisho ambacho nakizungumza hapa kwenye Taifa Stars ni kipi?
Kwanza niwapongeze wachezaji wetu, hakika wamepambana. Binafsi nimemwona Kibu Denis tofauti na yule ambaye nimemzoea. Jana akapambana sana. Ingawa kuna kipindi ngoma inakaa hapa inatua kule, lakini kapambana.
Kama inakaa hapa
Inatua kule.
ndio upambanaji wake,
Nimemwona Shabalala kuna kipindi alipambana mpaka akakaa chini. Akatamani kocha ampe maji. Lakini kocha naye akafanya kama vile haoni.
kama amuoni vile.
Wasaidizi wake kama vile hawaoni.
Sio kama alikuwa ashachanganyikiwa na atmosphere ya goli zile.
Wewe acha masiara. Football ni mchezo mgumu. Lakini naamini michezo miwili inakuja ni michezo migumu sana. Tuweke mikakati kama tutapata angalau alama mbili alama tatu. Lakini tusimpe pressure mwalimu akaenda akachangua kikosi tukaja kuja fedheshwa hapa nyumbani.
Dosa amemaliza kwa kuzungumza kitu kimoja kama umekikariri. Tuandae timu kwa ajili ya 2027. Yaani 2027 sio 2025. Tutampa pressure mwalimu kwa sababu hii timu ambayo anayo kwa hivi sasa si yake. Mimi nimekariri hicho kwamba hii si ya kwake, hii amerithishwa. Tumwache atengeneze misingi yake, atengeneze timu yake, halafu tukione kile ambacho atatupa. Maana yake ni kwamba tuwe wavumilivu, si ndio?
Muhimu sana hiyo. Muhimu sana.
Na mpira una shortcut.
Au na shortcut.
Ukikata shortcut tutarudishwa tu.
Na waambie pia mpira ni mchezo wa wazi.
Tutauona wote.
Tutauona. Ukikosea tutakwambia, ukipatia tutakupongeza.
Tutasema. Tumemaliza hivyo hapo kwenye eneo la Taifa Stars kwanza.